Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aendelee kutupatia taufik kuendelea na khairi nyingi ambazo kwamba alhamdulillah tuzifanya. Zote hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, ni haki tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya leo insha Allah tutaelezea nash'atu Ibrahima baina qaumihi, alivyokulia Nabii Allah Ibrahim baina ya watu wake. Nashaa Ibrahimu alayhi salam wasta bi'atin fasida. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliishi katika bia, maana yake mazingira ama pahali ambapo kwamba kuna ufisadi mwingi sana. Ufisadi huu ulikuwa ni mkubwa kupita kiasi, ufisadi wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufisadi wa mtu mwingine kudai uungu. Tuambiwa kwamba aliishi katika bia ambayo kwamba ilikuwa ina ufisadi mkubwa, na bia hii au mazingira haya yalikuwa yakitawaliwa, yahkumuha malikun taghiya, akihukumu ufisadi huu mfalme ambaye kwamba amepotea, ambaye kwamba alikuwa yeye ategemea tu rai yake na fikra yake na maoni yake, yani vile anavyofikiria, anavyowaza, anavyoamua ndivyo atakavyofanya, hata kusikia la mtu wala kutaka kujua huyu asemaje wala huyu apinga hapingi, la, yeye alikuwa amejitegemea fikra yake. Ismuhu, jina lake huyu ambaye kwamba ni mfalme Taghiya, alikuwa akiitwa An-Namrud bin Kan'an, akiitwa Namrud mtoto wa Kan'an. Na Kan'an huyu kama sitokosea ni yule ambaye kwamba alikataa kupanda katika jahazi ya baba yake Nabii Allah Nuh, kwa sababu Nabii Allah Nuh watoto wake walikuwa ni wanne, ilikuwa Sam na Ham na Yafath na Kan'an. Sam aliingia kwenye jahazi na Ham na Yafath. Huyu Kan'an babake alimwambia irkab maana wala takum ma'al kafirin, panda katika jahazi na sisi usiwe katika makafiri. Kama babake saawi ila jabalin ya'simuni min alma, huyu akiitwa Kan'an. Sasa huyu Namrud babake ni Kan'an, kama sitokosea itakuwa ni huyu ambaye kwamba alikataa kupanda katika jahazi. Na Namrud huyu alikufa katika huu ufalme wake sehemu za Babila. Wakana ahluha, na walikuwa watu wa hapa Babila wakineemeka biraghdi alaish, kwa maisha mazuri. Manake wakati Namrud alikuwa ni mfalme, alijaribu kimaisha kuwainua watu wake ama serikali yake ama nchi yake. Wakawa vile vile katika dhilali amni, katika kivuli cha amani, walikuwa watu wake wa kwenye amani, utulivu wa hali ya juu. Kwa hivyo watu wake walikuwa kimaisha wamepanda na amani iko mzuri. Mushkil ni kwamba ghaira annahum kanu yatakhabbatuna fi dhalamin damisin min ashirki walwathaniya. Tatizo lao ni kwamba walikuwa wameingia, wamevama na wameshika giza ambalo kwamba limeshikana na ushirki na kuabudu masanamu. Wao maisha yao yalikuwa mazuri, nchi yao amani, lakini tatizo lao walikuwa wao ni mushrikina, wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa Walikuwa yanhituna al-asnama biaidihim, wakichonga na kutengeza masanamu wale kwa mikono yao. Manake mtu achukua kama ni mti fulani akachonga akachonga mpaka akamtengeza sanamu, ama atukue udongo au koroge au kande atengeze sanamu la udongo. Ala kulli hali, walikuwa wakichonga masanamu biaidihim, kwa mikono yao wenyewe, walikuwa ni mafundi kutengeza. Lakini matatizo ni kwamba baada ya kutengeza ile misanamu, thumma yaj'alunaha arbaban min dunillah, kisha huifanya ile misanamu walioitengeza kwa mikono yao ni miungu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio matatizo makubwa. Mtu atengeza sanamu kisha sanamu lile ama sanamu ule alomtengeza humfanya ni Mungu. Ni makosa kutengeza sanamu kumfanya Mungu, hii mutlaq. Kiakili ilikuwa ni sawa wewe umemtengeza sanamu kisha umwombe sanamu, nimekutengeza wewe, kuanzia leo utanaabudu mimi Mungu wako, nimekutengeza. Kiakili haifai, ni makosa. Lakini labda ingekuwa kuna uwezekano huo, ilikuwa ni sawa baada ya kutengeza ule sanamu umwambie mimi nimekutengeza, ujue mimi ndiye Mungu wako niliyokutengeza naabudu. Lakini ni uzuka aina gani mtu utengeze sanamu kisha baada ya kumtengeza umbadilishe umfanye ni Mungu wa muabudu? Ilikuwa ni wewe mwenye kutengeza uabudiwe, kama ilikuwa ni hivyo, na haiwezekani, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametutengeza, Mungu ametuumba, ndio tumerudi ikawa ni muabudu yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Sasa na wewe ilikuwa ni sawa kisha kutengeza sanamu, uliambia sanamu niabudu mimi nimekutengeza, lakini kwa sababu ya upotevu na ujinga na shetani kumghuri binadamu, humtengeza sanamu kisha akamfanya ni Mungu wake. Sasa watu hawa walikuwa wakitengeza sanamu, thumma yajalunaha arbaba min dunillahi, huijalia ile misanamu ikawa ni miungu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawa ilikuwa ndio kawaida yao. Falamma raa an-Namrud, huyu Namrud alipoona nafsi yake kwamba ni hakiman mutlaqa, alipojiona Namrud kwamba yeye ndiye hakimu, ndiye mwenye kuhukumu, ndiye rais, ndiye mfalme pasina kupingwa na yoyote, tena tuhitu bihi quwwatul mulki wassultan, akawa Namrudi amezungukwa na nguvu za ufalme. Manake ana power, ana majeshi, ana mali, ana silaha, ana kila kitu Namrud. Walqaumu haulahu yatakhabbatuna fil jahalat, na watu wake wote wale waliomzunguka wamevama katika ujinga. Manake ni watu wa kufuata tu, ambiwalo wao wako tayari. Namrud alipoona kwamba watu hapa waabudu masanamu na mimi ndiye mfalme, akaona hii si fikra hii, tuketi tuabudu masanamu mpaka saa ngapi? Aqama nafsahu ilaha, akaisimamisha nafsi yake na kujitangaza kwamba yeye ni Mungu. Wadaa nnas, akaita watu ila ibadatihi, kumwabudu Namrud, kumwabudu yeye. Akatangaza kuanzia leo hakuna kuabudu masanamu, mimi ndiye Mungu wenu, kama Firaun alivyotangaza ana rabbukumul a'la, na Namrudi kwa upande wake naye akatangaza kwamba mimi ndio Mungu. Namrud akajitangaza kwamba ni Mungu. Kwa sababu gani? Lianna ibadatahum lilasnami wa jahalahum bisifati lilahi sawaghat lahu hadhihi ad-da'wa albatila, kwa sababu kule wao kuabudu masanamu na ujinga wao kwamba hawajui sifa za Mungu, ujinga huu na ibada hii ilimfanya yeye Namrud adai huu batilifu wa kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa nini alidai kwamba sasa kuanzia leo mimi ndiye Mungu? Akawa adai fal asnamu la tasma wala tubsir, masanamu hawasikii wala hawaoni, wala tamliku lahum naf'an wala dharra, wala masanamu hawamiliki wao manufaa wala madhara. Sanamu hamsaidii kumpatia faida, wala sanamu hawezi kumzuilia mashari na khasara na balaa kumfikia. Kisha akawa ajizungumzia, manake sanamu hazungumzi, sanamu hasikii, sanamu hasaidii lolote. Wa huwa yantiqu, na yeye Namrudi azungumza. Takuwaje sasa sanamu wa Mungu mimi nazungumza, hili dude halizungumzi, mimi natemka, huyu hatemki. Wa huwa yantiqu, akawa sasa asema yeye kwamba atamka. Wayufakiru, na vile vile afikiria yeye, akafikiria akapanga nchi itaenda vipi, chakula kitapatikana vipi, watu watalima vipi, watavuna vipi, manake akafikiria. Wayudriku, adiriki mambo vile vile, ahisi na wana shuur. Kisha wayufidhu alaihimul khair, akawa ajiona kwamba yeye awamiminia watu wake khairi, awaletea faida, awapatia mazao, awapatia maji, awapatia kila kitu, khairi zote yeye azipanga, manake awapatia watu wake. Akawa sasa ajizungumzia mwenyewe. Vile vile wayadfa'u anhum sharra, na akawa awagadi watu wake, awazuia na shari. Kama kuna shari yoyote itakayofikia azuia. Kuna watu watakuvamia, jeshi liko la pambana na yote yeye ndiye apanga, na midude misalamu imeketi tu haifanyi lolote. Falima la yakunu ilaha, akaanza kujiuliza kwa nini yeye asiwe Mungu? Kwa nini tumekaa sisi tuabudu masanamu, tuwatengeza wenyewe, haizungumzi, haifanyi lolote, haitaharak, na mimi haya yote nayafanya, kwa nini mimi sijitangazi ndiye Mungu wao hao jamaa pumbavu hawa? Akaona fahuwa ahaqu bilibadati min hadhihi alahjar allati abaduha, akajiona kwamba yeye ndiye ana haki zaidi kuabudiwa kuliko hii misanamu au haya majiwe ambayo kwamba wayaabudu. Wattakhadhuha aliha min dunillahi, na wameifanya hii misanamu ni miungu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Namrud akajitangaza kwamba yeye ni Mungu, kaita watu wake ya kwamba tumetengeza masanamu haya tuwaabudu, lakini hawazungumzi, hawatusaidii kwa lolote. Kwa hivyo mimi nawatengezea mambo yenu, mimi nawafanyia mipango ya chakula, mimi nawasaidia kwa kila namna. Kwa hivyo kuanzia leo mimi Namrudi ndiye Mungu wenu. Akatangaza tangazo kama hilo. Sasa nashaa Ibrahimu alayhi salam fi hadha almuhit. Nabiullah Ibrahim aliishi katika mazingara haya na hali hii. Wa atahu Allahu rushda, na Mwenyezi Mungu alimpatia Nabiullah Ibrahim uongofu. Wa hadahu ila alhaqi, na aka muongoza Nabiullah Ibrahim kwenye ukweli kwamba haime sanamu haifai kuabudiwa wala Namrudi si Mungu, ni binadamu tu huyo. Faarafa bisaibi ra'yihi wa thaqibi fikrihi anna Allah ta'ala wahidun ahad. Nabiullah Ibrahim alayhi salam akafikiria, akawa awaza, haiwezekani, lazima kuna Mungu, sisi tumeumbwa. Namrudi si Mungu, binadamu, misanamu ni misanamu, si miungu. Akawa afikiria na uzito wa fikra yake na upeo wa fikra yake, akiwaza akafahamu kwamba anna Allah ta'ala wahidun ahad, Mungu alituuka ndiye Mungu peke yake. Lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wa annahu muhaiminun ala alkauni musaytirun ala alalam. Nabii Allah Ibrahim akawa afikiria, awaza ya kwamba Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ndiye aloleta ulimwengu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuupekesha ulimwengu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya takhtit ya maisha ya binadamu yote. Wa adraka anna hadhihi al-asnam allati ya'budunaha wat-tamathil allati yanhitunaha la tughni anhum min Allahi shay'a. Adraka, akadiriki Nabii Allah Ibrahim na akili yake ikamwambia ya kwamba hii misanamu ambayo kwamba yaabudunaha, jamaa waiabudu na kuitengeza wenyewe kwa mikono yao, haiwasaidii lolote na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lidhalika, kwa sababu hiyo Nabii Allah Ibrahimu kufikiria namna hiyo, akaazimia ala takhlisi qaumihi min hadha shirk, kuwatoa na kuwamalizia watu wake hii shirki ya kuabudu masanamu. Vile vile wa inqadhihim min tilka aljahiliya, na kuwatoa katika ule ujinga ambao kwamba ni wenye upofu ndani yake. Kana Ibrahim, alikuwa Nabii Allah Ibrahim moyo wake umeamini birabbihi, kwa Mola wake, na ana yaqini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu bin nasri, kwamba Mwenyezi Mungu ataleta nusra yake kwake Ibrahim alayhi salam. Tena muqinan, kana muqinan, alikuwa ana yaqini Nabii Allah Ibrahim bima auha Allahu ta'ala ilayhi min amri alghaib, kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea wahi kwa mambo ya ghaib, wa amri al-imani, na masala ya imani. Walakinahu, lakini Nabii Allah Ibrahim arada an yazdada basira wa thiqatan wa yaqinan biqudrati llahi azza wa jalla. Nabii Allah Ibrahim akawa ataka kuzidisha imani yake na maono yake na yaqini yake na thiqa yake katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa ataka kuzidisha imani, fatalaba min rabbihi, akataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim akaomba na akataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyeshe aya, alama albaina, ambayo kwamba itamletea ubainifu na ufafanuzi ala alba'thi, juu ya watu kufufuliwa. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka alama ambayo kwamba itanionyesha watu baada ya kufa wamekuwa ni mtanga, wameoza, wamekwisha, watafufuliwa namna gani. Vile vile wa an yutli'ahu ala nushur, amuonyeshe vipi watu watatoka katika makaburi yao na watafufuliwa. Fasaala rabbahu an yuriyahu kaifa yuhyi almauta ba'da mautihim, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyeshe namna gani atawafufua maiti baada ya kufa kwao. Wayab'athahum ba'da fanai ajsamihim, vipi Mwenyezi Mungu atawafufua baada ya kuwa viwiliwili vimekwisha na vimeoza. Fakhatabahu rabbuhu biqawlihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhutubia Nabii Allah Ibrahim na kumuuliza kwa neno lake, awalam tu'min Ibrahim, wanaambia nikuonyeshe vipi watu nitawafufua, vipi watakuwa siku ya kufufuka. Awalam tu'min Ibrahim, huamini wewe? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, akamwambia kwa nini ya Rabb, naamini kwamba kuna kufa, naamini kuna ba'th, kuna nushur, lakini walakin liyatma'inna qalbi, lengo la kutaka unionyeshe ni moyo wangu uwe na itminani, uzidi kuwa na imani. Laqad amana Ibrahim wasaddaqa, Nabii Allah Ibrahim aliamini na kasadikisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndiye mwenye kufanya kila kitu. Walakin taqat nafsuhu lilayan wamtaddat ainuhu lilmushahada, nafsi yake ikatamani kuona wazi wazi watu watafufuliwa namna gani, na mato yake akawa yataka kushuhudia. Liyara ajaiba qudratillah, lengo lake ataka kuona maajabu ya utendakazi wa Mungu na pawa za Mwenyezi Mungu. Na moyo wake waliyatmainna qalbuhu, moyo uzidi kuwa na itminani, utulie. Wayazdada yaqinuhu, na yaqini yake izidi juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kitu ni yaqini. Yaqini ikipatikana basi mtu amefaulu. Faajaba Allahu sualah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu ombi lake.
Wa amarahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Ibrahim an ya'khudha arba'atan min at-tayr, akamwambia tukua ndege wanne. Ndege hawa watinde, kisha wakate zipande pande, maana yake zinofunofu, vunde vunde mifupa, kisha an yaj'alaha ajzaan, wajalie wale ndege ni zifungu, manake ndege wanne wale awatinde, kisha nyama zikatekate, mifupa ivundevunde, kisha azitanganye namna hii, iwe haieleweki nyama hii na ndege upi na mfupa huu ni wa ndege upi. Kisha akamwamrisha wa an yaj'ala ala kulli jabalin minha juz'a, atinde ndege wanne, awatune, akatekate zinofu za nyama, avundevunde zifupa zile, kisha azitanganye, azimix, kisha atukue katika kila ndege, maana katika baadhi ya nyama aweke katika jabali mafungu mafungu. Tena nyama zenyewe ni mukhtalitan bighairihi min alajzai, zimetanganywa, ndege huyu na huyu wametanganywa. Thumma yad'uhunna, kisha awaite wale ndege, fayatinahu sa'yan biidhnillah, watakuja watamjia kwa haraka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma fa'ala Nabii Allah Ibrahim, alipofanya alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, sara kullu juz'in yandhammu ila mithlihi wa adat al-ashla kullun fi makanihi. Nabii Allah Ibrahim akafanya alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatinda ndege wale, akatanganya tanganya nyama zile na mifupa, kisha akaweka mbali mbali. Mara wakatiwa uhai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasaat ilayhi biqudrati llahi, wakaja kwa Ibrahim hawa ndege kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa yara ayatihi albayina fil khalqi wal ibda'. Nabii Allah Ibrahim akawa aona aya miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake na kufufua kwake. Subhanahu idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo ni kusema tu kun, kuwa. Hakuna masala kuunda, hakuna masala tutafanya vipi, nilete kifaa gani, nimlete mtukue mfupa gani, nichukue mfupa upi, nyama hii, la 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 la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atakapo jambo ni kusema tu kuwa. Chama cha Waswahili kuambia nuni haiungi kafu, manake ile nuni haijatajwa, ile ku nuni haijashikana na kafu, jambo tayari limeshakuwa. Kwa hivyo khulasatul kalam ni kwamba Nabii Allah Ibrahim baada ya kuwa ameishi katika bia ambayo kwamba ni fasida iliyokuwa yahukumiwa na Namrud, Namrud ambaye kwamba alidai uungu kwamba yeye ni Mungu, na akakaa akafikiria kwamba haiwezekani sisi tuabudu masanamu na masanamu hayasikii, hayaoni, la tadhur wala tanfa, hayadhuru wala hanufaishi. Akajitangaza kwamba yeye ni Mungu, akaambia watu wake, kuanzia leo mimi ndiye Mungu wenu, kwa sababu mimi napanga barnamiji ya nchi, mimi ndo napanga watu watalima vipi, mimi ndo napanga watu watavuna vipi, mimi ndo napanga maji yatapatikana vipi, kukutokea magonjwa mimi ndo nasimamia matibabu, kukutokea maadui watakuvamia mimi ndo napanga jeshi kwenda kuwazuia wale maadui. Kwa hivyo kuanzia leo mimi ndiye Mungu wenu. Nabii Allah Ibrahim akili yake ilikataa, sema la, mimi sikubali, mimi sikubali, mimi najua Mungu ni Mungu na Namrud si Mungu. Ikawa hali yake Nabii Allah Ibrahim ama msimamo wake ni tofauti na wale wengine. Wale taban walipoambiwa na Namrud ya kwamba kuanzia leo mimi ndio Mungu wenu, na Namrud mwenyewe alijua hawa ni wajinga, Nimeshawashika mimi, niwasimamia na wapatia. Leo nikiwaambia kwamba waniabudu watanaabudu. Na taban kama dhanna kana, kama vile alivyodhania ndivyo ilivyokuwa. Alipoambia wale jamaa kwamba kuanzia leo mimi ndiye Mungu wenu, jamaa wakamfuata wakasema sawa, tutakuabudu. Lakini Nabii Allah Ibrahim alikataa, alisema kwamba Mungu ni mmoja, wahidun ahad, ndio msimamo wake. Nabii Allah Ibrahim akawa ainukia kwa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake umejengeka kwa imani ya Mwenyezi Mungu kuanzia ni mdogo. Ndio tukaambiwa hapa wa atahu Allahu rushda, Mwenyezi Mungu alimpatia uongofu wa huwa saghir, na yeye Nabii Allah Ibrahim ni mdogo. Nabii Allah Ibrahim akawa ainukia kwa yaqini na imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyeshe watu baada ya kufa wamekuwa ni mtanga, wamekuwa wameoza, watafufuliwa namna gani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia maagizo haya. Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuelezea wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Wa idh qala Ibrahimu, kumbuka wakati Nabii Allah Ibrahim aliposema Rabbi arini, ewe Mola nionyeshe mimi mja wako, kaifa tuhyil mauta, vipi utahuhisha maiti baada ya kuwa watu wamekufa, utawahuhisha namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumuonyesha alimuuliza swali, akamwambia qal, aya tuambia Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Allah Ibrahim, awalam tu'min, Ibrahim huamini kwamba baada ya kufa kuna kufufuliwa? Mbona wataka nikuonyeshe vipi watu watakufufuliwa? Huamini ndio wataka kujua? Nabii Allah Ibrahim qala bala, akamwambia Mwenyezi Mungu la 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 ya Rabbi, si kwamba siamini, sivyo kabisa unavyo, manake lengo langu la kuuliza si hilo. Lengo langu la kukuuliza utauhisha vipi maiti, walakin liyatma'inna qalbi, nataka nione ili moyo wangu utule zaidi na niwe na yakini zaidi juu yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aya sema qala, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Allah Ibrahim, fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Nabii Allah Ibrahim akaamrishwa akatafuta ndege, awatinde wale ndege, awakate kate nyama zitanganye, kisha aeke zinofu za nyama katika jabali sehemu mbalimbali. Kisha akaambiwa waite hawa ndege, watakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa ambiwa thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya, watakuja huku watembea kwa haraka kabisa. Wa'lam, na ujue ya kwamba anna Allaha azizun hakim, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aziz, mshindi, mwenye nguvu, tena ni hakim. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim akafanya alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawatinda wale ndege, akatanganya nyama zinofu, mifupa, akakoroga pamoja na akaeka mbalimbali. Na alipowaita ndege wale, kila ndege manake kila nyama ikarudi katika ndege wake, ama kila nyama ikamea pale ilipokuwa kabla ya kutindwa. Na ndege wale wakaja kwa Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha ni mfano, ni ramzi, hivi ndivyo mutakavyofufuliwa. Manake watu watakufa, wataoza, mitanga, udongo, kutatanganyika wadudu, lakini siku nikiwataka basi ni pale pale, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri yake, idha arada shay'an, Akitaka kitu chochote basi hukiambia kile kitu kun, kuwa, fayakun, na kile kitu pale pale kikawa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliendelea kuishi katika maisha haya ya kupambana na Namrudi na watu wake. Kuna mambo mengi ambayo kwamba yatatokea kwa Nabii Allah Ibrahim na mitihani mizito ambayo kwamba itampata Nabii Allah Ibrahim, na alisubiri. Nabii Allah Ibrahim alisubiri na alifaulu, kwa sababu kawaida man sabara dhafara, mwenye kusubiri hufaulu. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim alipatikana na mitihani mingi sana, mitihani ya kupambana na ushirikina, kuupinga, mitihani ya kuambiwa mtinde mwanae Ismail wa kadhalika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia shahada, certificate, akasema kwamba inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu mmoja ni umma mzima. Hapa tutakomea inshallah, na darsa ambayo kwamba itafuatia tutaelezea munadhara Ibrahim liqaumihi, namna gani Nabii Allah Ibrahim alifanya munadhara na munakasha, mashindano na kupambana na watu wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa shukran.
رمضان شهر.